Jamani. Bado vyumba kama vitano bado havijapata watu. Waje basi wapangaji na mimi nipate hela. Na shida gani? Uchumi nao. Nashindwa tu kuutumia. Mimi naitwa baba mwenye nyumba. Si tu baba mwenye gari. Habari ndio hiyo, nina nyumba kede kede. Nikizungumzia uchumi nao na maana nina nyumba zangu za maana. Usije ukaleta maana ukamaanisha vingine. Uchumi nao nafikiri utani, uchumi nao. Nashindwa tu kuutumia. Kuutumia kwangu nitafuta wapangaji kwa wingi, nipate la duniani. Kila mwisho wa mwezi wanipe changu. Kila mwezi. Na shida gani? Sasa niende wapi sasa hivi? Madalali wako wengi, niende mwenyewe nikatafute vyumba jamani. Nikatafute wapangaji. Ngoja nione.
Jamani, ndio tunakaribia, tumeshakaribia, tushafika. Ai, baba mwenye nyumba.
Mimi
Ah, bora hata nilivyokukuta.
ndio nilikuwa natoka hivi. Nilikuwa nachomoka zangu napiga, nilikuwa naongea peke yangu hapa na uchumi nao, lakini nashindwa kuutumia. Namaanisha nyumba na vyumba kibao humu ndani, lakini nashangaa. Ndio nilikuwa natoka tafuta wapangaji.
Ah. Hapo sasa ndo umeniweka sawa. Ulivyosema uchumi unao lakini umeshindwa kuutumia, nikajua huo unaujua mimi.
Ndio Watanzania ndio mlivyo, ni mnatafsiri vingine.
Fresh.
Ndio dalali.
Na pangaji ya nimekuletea.
Hawa wapangaji hawa.
Bila chombo sio kama.
Hawa wapangaji wako wametulia. Ila kwa kweli.
Haya.
Haya kina mama karibuni.
Asante baba.
Mama mmekaa mbali, karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba ila kwa kweli.
Na mimi nilisahau kukuamkia shikamoo.
Kuwa na pote yako. Una wazimu. Haya jamani karibuni, hapa ndo nyumbani. Haya shida na mkasa. Wati hapeni?
Tunataka chumba. Nataka chumba.
Unataka mchumba?
Ah, chumba.
Chumba.
Mimi nataka mchumba. Kama mchumba mimi nipo.
Mauzaoni kupeleka.
Unipeleke wapi? Ng'ombe anateka maini. Hatuachi hayo. Vyumba vipo, kuna moja, mbili. Unaona bwana? Hiki nakaa mwenyewe. Hiki naishi mwenyewe. Haya mnataka chumba gani? Nani?
Kwa vile baba sisi masela tunataka cha nje.
Mmepata. Tena na usalama tele.
Tumepata eh? Shilingi ngapi?
Kodi ya nyumba shilingi 35,000 kwa mwezi. Mnalipa kila mwisho ya mwezi. Sitaki sijui miezi.
Kwa miezi mingapi?
Mnavyotaka kukaa mwenyewe hata mwaka mzima weka hata miaka 8. Ila mimi changu mapema. Mwisho wa mwezi ukifika tarehe 30 nje naomba changu 35.
Asa baba, si tupunguzie kidogo. Wewe huoni bei kidogo imekuwa ipo juu.
Niwapunguzie imekuwa kipande cha kuku hiki.
Lakini baba, tupunguzie hata 15,000 tu, 20,000. Maana na hizi biashara sasa hivi zilivyokuwa ngumu na biashara zetu.
Ndio.
Wewe acha tu baba. He.
Haya wanawake wanaomba omba hawa
Oya baba mwenye nyumba, kama namalizana malizana, mimi na mimi unimanini niondoke zangu.
wateja wenyewe ndio unavyowasikia wanalalia.
Fanya hivyo basi, dalali aondoke.
Nyumba ina umeme, ina maji, ina choo na nyumba choo. Ukiingia chooni kama unataka kulala huko huko. Unataka kula hata chakula. Nyumba choo. Sasa nyumba ina umeme, jamani fanyeni kitu kimoja. 25.
Kweli baba, 20,000 tunakuomba. Yaani utupunguzie yani 20,000 tu baba. Tutolee 15,000. Si 20 tunakupa.
Haya. Haina shida.
Sawa.
Haina shida. Haya waoneshe chumba kile cha mwisho kule.
Ah, basi tuonyeshe sasa. Ah, kule mwisho.
Kiko wazi, nende mkawaonyeshe pale. Chumba cha mwisho.
Basi sawa.
Kaonyeshe chumba cha mwisho. Afadhali. Vumilia sawa watoto hawa kweli. Nitavumilia ilivyokuwa wazuri hivi jamani. Haina shida. Hapa natafuta maisha, nimejenga nyumba kwa sababu natafuta maisha. Sijajenga nyumba kwa ajili ya umalaya. Habari ndio hiyo. Sasa warembo hawa wameingia tangu juzi. Hela yangu hawajanipa. Hao wanataka kwanza wakae mwezi mzima alafu ndo nianze kudai hela yangu wanisumbue. Hamna mkataba huo. Wanipe hela yangu kwanza. Tena nimeonea huruma mwezi mmoja wanalipa mwezi mmoja mmoja tu. Sio miezi 6, si miezi 3. Jua linawaka, hela nyingi iko wapi? Sasa hawa si wapo. Hawajatoka, afu masela. Jamani watoto warembo. Na mimi nikitaka kuleta mambo ya urembo urembo tena maisha yatanishinda. Naweza nikauza hata nyumba alafu ikawa shida. Hapa niganga mali tu nichukue hela zangu za nyumba basi. Lakini mambo utakataka mapenzi itakula kwangu. Jua litaniwakia. Kwanza nishakuwa mtu mzima. Wanipe tu changu. Wameomba omba mwisho 20,000.
Lakini sawa, nyumba bangi hivi haina shida. Si wapo hivyo kwanza niwaite kwanza. Hapo kweli kule. Kwani waende huko huko. Kwani waende huko huko. Mbona sasa wanaita kina nani? Siuliza hata majina yao. Okay. Lazima nipe hela. So akae nyumba sio ya kwao. Nyenyenye kina unye wapangaji. Wapangaji. Ni wapangaji. Hajatoka kweli. Wapangaji zangu. Warembo warembo jamani. Hebu kama mpo ndani njooni. Wow.
Baba.
Ndio nimekuja maana tangu mmeingia humu hatujaelewana vizuri. Samahani kwa usumbufu jamani.
Bila samani baba.
Bila salama. Shikamoo.
Marahaba. Jamani samahani kwa usumbufu lakini.
Bila samani baba.
Haina shida baba.
Unajua juzi mlipofika tukaelewana sawa shilingi 20,000 kwa mwezi. Lakini sasa nikawafanyia fair. Haiwezekani mlipe miezi mitatu ama miezi sita. Wengine wanafanyaga hivyo miezi mitatu, miezi sita hata mwaka. Ila mimi nimewapa fair kutokana na jua kali na maisha magumu, uchumi umeshuka. 20,000 20,000 kila mwezi ukipata unalipa. Ila sasa inabidi sasa mtoe kabla ya mwezi. Umeona hiyo? Mtoe hiyo hela kabla ya mwezi. Mmele watoto wazuri lakini.
Tumekuelewa.
Tumekuelewa baba.
Lakini baba, si kweli tulikwambia tutakupa kila baada ya mwezi. Lakini kwa siku mbili hizi sisi tumekwama. Sio, nielewa babangu. Kwa tuvumilie, baada ya miezi tutakupa hela yako yote.
Miwili.
Huko hapa anasema mapatano yetu. Wewe mama usijifanye unaangalia pembeni, wewe ongea na mimi. Unaona bwana, samahani naombeni mnipe hiyo hela kwanza. La mwisho mwezi lingine na nini lingine, sawa?
Sawa. Baba, sio kama sisi tunapenda kukwambia hivyo. Kwani sisi tulikwambia kule baada ya siku 3.
Na usiniite baba, utapunguza ukali wa kukudai.
Sasa kumbe nikuite baby.
Mimi sio baba yako, niite we. Usiniite majaribu.
Eti dadangu anasemaje?
Niite baba mwenye nyumba.
Sisi hatuna hela. Chagua lingine. Au tusubirie baada ya miezi miwili tukupe hela yako.
Hela.
Kwanza umeonyesha kidole ndo nini?
Yaani nimekuonesha kidogo na vipi tuingie ndani.
Yeah, we, tuingie ndani.
Sasa.
Wewe unataka unifundishe umalaya?